Mi nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuishi mpaka siku ya leo. Nataka nishukuru vijana wa bodaboda, maana leo wameachana na shughuli zao za kwenda kufanya biashara na wakaamua kwamba leo mama, tunataka tutengeneze barabara. Hii barabara imekuwa mbaya sana, haswa sana hii mlima unapopanda juu. Kila siku lazima kuna mtu mmoja ama wawili wanaanguka mahali pale, na vile umesikia youth akisema kuna mama alikuwa mjamzito na akaangushwa pale. Sasa mimi kama mama nilisikia uzito sana, maana tusipofanya kitu tutapoteza watu wetu. Hayo nikasema mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya gavana wangu ambaye tuliongea na yeye na akaniambia nitafute vijana tufanye, tuone tunaweza fanya nini kwa kiwango chetu kidogo, kama tungali tunangojea serikali ikuje ituwekee lami. Kwa hivyo mimi nimeongea na vijana wakakubali, na hivi leo tumekuja, tuko kazi, tunataka tuchape kazi, tujaribu kufunika mahali kuna mashimo. Itakuwa ni tukifunika itatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana kwa kujitolea. Unajua hatuwezi kukaa tu na tuna complain, tunalalamika tu tukilaumu viongozi na serikali. Sisi kwa niaba yetu sisi wenyewe ni nini tunaweza fanya? Na nashukuru kwa sababu wamekubali, wakasema kwa niaba yetu kama vijana sisi tutachukua majembe, wheelbarrow na kila kitu, tuende leo kazi ili tuone tutafanya nini. So ninashukuru sana, na mimi kama kiongozi nimejitolea kwamba nitashikana mkono na viongozi wengine na pia vijana wetu wa mama na kila mtu, ili tuhakikishe kaunti yetu ya Bungoma inaenda mbele. Kile tunaweza fanya sisi wenyewe tujaribu kufanya, ila hatuwezi tuweze kulobi ili serikali pia iweze kutufanyia. Kwa hivyo mimi naamini kuanzia leo hata serikali kuu, rais wetu Mheshimiwa Ruto mahali yako atajua ya kwamba kuna shida hapa, na atakuja, atatuma waziri wa barabara Mr. Murkomen akuja angalie barabara hii na tafadhali aweze kututengenezea, maana hii tu ndio barabara inatuunganisha sisi na dunia. Hakuna barabara ingine ndio tufike Kimilili ama Webuye ama tuende Nairobi, lazima tupitie hii barabara. So hii barabara ikiharibika inamaanisha sisi wakaaji wa Mount Elgon tutakuwa tumefungiwa kwa msitu, hakuna mahali tunaenda, hakuna chochote tunaweza fanya. So hiyo ndio ombi langu kama naibu wa gavana, na ninaomba kwamba tushirikiane na viongozi, kila mtu kwa nafasi yake afanye kila anaweza kufanya, mradi tu watu wetu waweze kufaidika.